الشريف أئمة باعوا رواية وروية. وطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه.
Ingia awamu ya pili, awamu ya matali au kasida. Sogea Safina, ile timu ya Safina wakina Babu Safina ndio wanasoma hivi sasa, tuwaone huko. Sallallahu ala Muhammad. Karibu.
والعرش يزهو والحظيرة تزدهي والمنتهى وسدرة الأسماء. والعرش يزهو والحظيرة تزدهي والمنتهى والمنتهى وثمرة الأسماء الأسماء الأسماء. يا خير
من جاء الوجود تحية من مرسلين إلى الهدى بك صلوا على النبي Muhammad.
اللهم صل.
Mwaga pesa bwana kwa ajili ya Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Salim alayhi.
مثل الغمامة الناصرة سائرة، مثل الغمامة.
مثل الغمامة كأنما سطرت سطرا لما كتبت. كأنما سطرت سطرا لما كتبت. فروجها من Ustadh Adam Malaika, lakini pia nimpongeze mughanaji wa pili ndugu yangu Tabu Mungi. Kila mtu anatambua changamoto ambazo anapitia Mungi, lakini akishika maiki sio yule. Mungu anampa maarifa makubwa sana. Allah atuwekee bwana Mungi. Kipindi ambacho wanamalizia bayati yao mwisho kabisa katika kijiji chetu, tumepata baraka leo hii kutembelewa na fanani bingwa katika East Africa, Ustadh Masud bin Sheikh Adam Ahmad Abdallah. Ni msomaji Qur'ani wa kimataifa katika nchi yetu, ambaye miaka mingi alitoka, miaka 2000 nakumbuka kipindi hiko nipo naye, miaka 2000 alitoka. Sahihi Sheikh? Nipo naye alitoka miaka 2000, alikuwa ng'ambo ya nchi nchini Uingereza, lakini hivi sasa yupo Tanzania na leo ametukumbuka na Buguruni. Sheikh Masudi, karibu sana, na baadaye mtamsikia Neematul Bayan, mweke uwanja sawa ili Ustadh Masudi aje kufanya kazi kwa upande wa Qur'an. Na hiyo rasti ambayo mnaigusa ikimvutia atanyanyuka, atakuja hapa, au tutaomba maiki tumletee hapa. Sheikh Chande upo eh? Mkimshawishi basi nitachukua maiki yangu nitamtupia yeye afanye kazi ya rasti. Karibuni Neematul Bayan. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi. Asale bwana Mtume.
العظيم شمائل يضوى بهن
وإذا سخوت بلغت بالجود المدى وفعلت ما لا تفعل الأنوار. وإذا سخوت بلغت بالجود المدى وفعلت ما لا تفعل الأنوار.
Allahumma salli alayhi sallallahu alaihi.
وإذا رحمت فأنت أم أو أب في الدنيا هما الرحماء.
Makamu Rasiti ambayo mwisho kabisa wamefunga na hawa, lakini Fannan Masudi Adam Ahmad amefanya kazi ngumu sana katika kuwapush Ni'matul Bayan. Allah atuwekee fanani wetu, na kilichomleta katika uwanja huu si hiki kughani, hapana. Kughani ameombwa tu, Qur'ani ndio imemleta katika kiwanja hiki. Kwa hiyo hivi sasa ni muda wake wa kusoma Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما
كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
Sakhira kutoka Gongo la Mboto, karibuni.
Yako kaburi nyumba yako siku yako kaburi nyumba yako siku ya Wakalia sana wakalia, wakalia, wakalia ndugu zako, huzuni kwa jamaa zako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ihtadayna wa la tusabbiqna wa la safaina ma'asira safinatin alaina wa thabbit al-aqdama illa khayna. Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu ndio mwalimu wetu na ndio shekhe letu, yeye aliambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa bwana mkubwa, uko juu ya tabia tukufu, wewe ndio umezikalia. Kwa sababu yeye alikuwa na tabia tukufu na aliletwa kwa umma, akadiriki kusema innama bu'ithu liutammima makarimal akhlaq, mie hakika hapana vingine, nimepelekwa kwenu nije kukufunzeni tabia nzuri, nije nikufunzeni namna ya kuishi vizuri kati yenu, wake kwa waume, watoto kwa wakubwa, wanadamu na hata wanyama, muishi nao vipi. Ndio kazi iliyomleta Bwana Mtume Muhammad. Mwaka 1400 iliyopita Bwana Mtume alishakufa, lakini kazi yake hii ya itmam makarimil akhlaq aliachia watu ambao si wengine ni hawa tunaowaita wanawazuoni. Wao ndio warithi wa Bwana Mtume Muhammad. Wana jukumu la kutufundisha namna ya kuishi kwetu, wana jukumu la kutuelekeza namna ya kuamiliana kwetu, wanalo jukumu pia la kutufundisha hata tukivaa tuvae vipi. Alhasil, kiujumla, wana jukumu la kutufundisha maisha yetu yaweje kama alivyotaka Allah. Jukumu hili ni masulia kwao, maana yake watakwenda kuulizwa nini wamefanya. Na hata wale walezi na wazazi pia wanalo jukumu hilo hilo kwa zile amana walizopewa na Allah Subhanahu, kwa sababu na wao wamepewa amana katika familia zao, ikiwa ni baba, ikiwa ni mama. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe watoto, ile ni amana min indillah. Maana ya amana ni kitu kinachotakiwa kutunzwa, baada ya muda fulani mwenyewe atakichukua. Sasa anataka akichukue kikiwa salama kama alivyokupa. Ukivunja hapo, maana yake umeingia kwenye hasara ya kuvunja uaminifu wa Allah Subhanahu. Mungu ndiye aliyetupa riziki hiyo na amana hiyo, japokuwa sisi tunajiona huwa tunatafuta wenyewe kwa juhudi zetu. Kiasi unaweza kumkuta mtu ameoa, ukasikia aulizwa, bwana vipi, ushapata mtoto wewe? Bado. Kazana bwana. Hivi kwenye kupata mtoto kuna kukazana? Ha? Mawifi wakakera, watujazia tu hapa, tukula bure tu, hatuoni matunda. Pengine hata wakwe wakasumbua watu, wakawasumbua wanawake, watoto wa wenzi wao, kwa sababu eti hawajapata watoto. Wamedhania, wamesahau kwamba Mungu mwenyewe ndio aliyosema, au yuzawiju lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inatha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Hadha qaulullah. Yeye ndiyo mwenye ufalme wa mbingu Na ardhi. Yakhluqu ma yashau, aumba anachokitaka anavyotaka yeye, kisha ampa amtakaye watoto wa kike watupu, na yeye ndiye ampa amtakaye watoto wa kiume. Hakuna ujanja wala kukazana. Au yuzawijuhum dhukuranan inatha, anawachanganyia wake. Tusiwasumbue mawifi wala tusiwasumbue wake zetu. Nini nataka kusema? Hizi amana na hii amana tulioachiwa sisi walimu wa madrasa zatakiwa kutekelezwa. Zinatekelezwaje? Mbona tuna juhudi tunazifanya katika maisha yetu tukijiona tuko kwenye lengo la kutekeleza amana, lakini natija yake ni ndogo ama haipo kabisa. Natija yake ni ndogo ama haipo kwenye mitaa yetu. Leo ndo kuna kithiri watoto wa siku hizi. Huwa nasema hivi, watoto wa watu wanaogopa hata kunasibisha watoto wao kwao kwa sababu ya vitendo vyao vibaya wanavyovifanya katika jamii zao. Kwa hiyo wakanasibisha baba siku hizi, wakasema watoto wa, lakini hawa watoto wa siku hizi baba zao na mama zao kina nani? Mashehe zao ni kina nani? Ni sie. Tumefeli wapi kuilinda amana hii mpaka tunapata watoto tunawaita panyarodi au wanaojiita panya? Kule kwetu Tanga kule tulikolelewa, wao kuna watoto wanajiita watoto wa Ibilisi. Kaka, ushasikia? Wanajiita watoto haya. Ukifikiria mtoto wa Ibilisi atakutambua wewe kama mama? Mtoto wa Ibilisi atakutambua wewe? Atakutambua ni shekhe? Haiwezekani. Au kule Arusha kuna wanajiita wadudu. Wadudu, nyinyi mnamjua mdudu? Wale washaumwa na wadudu si wapo hapo? Mdudu anakuacha salama. Maana yake hawa ni madhara kwenye jamii zetu. Lakini swali yatakiwa tufikirie na tujiulize, kwa sababu kujifikiria na kujiuliza ni moja katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema baada ya kumwambia Bwana Mtume, qul innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna. Bwana Mtume asema, aambiwa na Bwana Mungu, waambie a'idhukum biwahida, nindakupeni mauidha kwa jambo hilo moja. Lipi? Antakumu lillahi, simameni kwa ajili ya Mungu, mathna wa furada, mmoya mmoya na wawili wawili, hata kikundi. Kisha tatafakaru, kisha mufikirie, mufikirie mlipo, mfikirie mlikotoka, mfikirie mnapokwenda, mnavyokwenda mwenda sahihi. Hasibu kabla kujihisabu kabla ya kuja kuhesabiwa. Sisi tunafanya kazi ya da'wa, tunasomesha, tunalea. Kwa nini tuna watoto asilimia kubwa ni Waislamu, lakini ndio watoto wa Ibilisi? Tumefeli wapi? Ni hakika ni kwamba hatujaipokea amana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inavyotakiwa. Huwezi kuitekeleza amana hii kama wewe hujapita kwenye maneno ya Bwana Mtume. Mtume hakuwa mwelekezi jamii, isipokuwa kwanza alielekezeka, ndio akaambiwa innaka la'ala. Alivyoambiwa hivyo kwamba wewe sasa uko juu ya tabia tukufu, maana yake unasulihi kuishi. Sasa wafanye wengine wasulihi kuishi. Akasema innama bu'ithu mutammima liutammima makariman. Alianza yeye hiyo makarim al-akhlaq. Sisi namba moja tunafeli, sisi na makarimul akhlaqi Tuko mbali baina al-mashriq wa, ndio maana tuna watoto wa ibilisi wengi, kwa sababu hawa watoto watakiwa walelewe na kuwalea. Sisemi kwa ubaya, si kufundisha kasida. Kulea hivi vizazi sio kuifundisha kughani hawa watoto ili wawe watu, sio kwenda kwenye maulidi sana, la, ni lazima tulazimishe nafsi zao zikae kwenye lile alilolitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana halisi ya neno malezi. Japokuwa wengi tunajinasibisha na kulea kwa sababu tunatafuta chakula, tukiamka tuko Kariakoo, tukirudi saa 4 watoto wamelala, tunalipa high school. Mwanangu yuko boarding international, lakini hajui nini maana ya Mungu, hajui nini maana ya Mtume, pengine akaenda mbali hajui hata maana yako wewe nini. Kuna siku hashindwi kuja kukwambia mama, kwani ulitumia gharama gani nikulipe? Kwa sababu wewe hukumlea. Nini maana malezi? Watu wa akhlaki wao wanasema tuchukue hii wenye amana ya kulea watoto na sisi wenye amana ya kufundisha watu dini. Tukifeli hapo tutakuwa tunadanganya umma. Majmu'atun min al-mabadi al-khuluqiyya wal-fadail as-sulukiyya wal-wijdaniyya allati yajibu an yulaqinaha at-tifla wa yaktasibuha wa ya'tada ilayha min tamayyuzihi wa taqulihi ila an yusbiha shab. Maana ya kulea ni mkusanyiko wa tabia bora, mienendo sahihi, mengine hata sio ya kusema, ni kijana amuone baba akifanya, amuone mama akifanya. Hii mienendo hii mtoto aanze kuizoea, kuanza anaanza kupata akili, anamuona baba, mwalimu, mama akifanya, azoee mazingira hayo mpaka atakapokuwa kijana. Hapa ndipo tulipofeli sisi. Tunafundisha alfarqu ma bainana wa baina almushrikina as-sala, tofauti kati yetu sisi na makafiri ni kusali. Lakini wewe mwalimu ndio usali, unategemea mtoto huyo asiyefanya rodi aweje? Wakati wewe unachokifanya na unachokisema na anachokuona unafanya ni tofauti. Na watu wa malezi wanasema malezi yanaanza kwenye kuona. Akuone mtoto ukifanya. Tutoe mfano haya kwa kina mama, kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwafikia akawa ajisitiri kila siku, akitoka dukani kama yuko kichwa wazi kwake, ataambia mwanangu, nipe mtandio wangu, nenda hapo dukani, nipe hilo baibui, na kwenda dukani. Mtoto wa kike ambaye hana akili timamu au bado hajakuwa mutamayiz, akimuona mama yake kuna siku atalilia juba lake na aende dukani. Mama atalazimisha, twende bwana, wanicheleweshe, kwa sababu anaona huyu hakalifishwi na nywele kuwa hazi. Mtoto atalia, atakalile juba. Usipompa ugomvi, akizoea hivyo atakuwa na hivyo, hatafunua kichwa chake. Watu wa akhlaq wasema hii ndio maana sahihi ya kulea. Hii ndio maana. Ikiwa baba una utaratibu, ukisikia hayya ala sala umeacha kila kitu. Wapi? Kijitoto kinakuona unafanya hivyo. Au mwenyewe kila ukienda msikitini Ijumaa una kijisadaka utampa, katoe pale. Kuna siku usipompa atakwambia baba hujanipa ile. Yeye atachukulia ni kitu cha lazima kwangu nifanye, si baba anipa kila siku. Na ndio hapa wale wenzetu wa upande wa pili tunashangaa mbona wanatoa mapesa mengi. Wale kuanzia hakuna misa anaingia isipokuwa na sadaka. Yale ndio malezi. Wenzetu wamekoti kwetu wamefanya, sisi tumebakua nyimbo tukiimba. Ndiyo maana tuna watoto wa ibilisi wengi, pamoja na kuwa tuna vyuo vingi. Tukitaka tufanikiwe, walimu na wazazi Lazima mienendo yetu iwe sahihi. Ndo wasomesha, lakini wagombaniwa na wanafunzi wa kike, wanapigana wanafunzi kwamba ustazi wangu, wafikiri wale watoto wa kiume nao wafanyeje? Si ajabu kuja kwa mkuta mwingine naye akwambia mchumba wangu, si mwanafunzi huyu. Ndio tumemwona mwalimu, tumemwona mwalimu akifanya hivyo. Ikiwa wanakwenda maulidini, mwalimu wewe hukai maulidini mpaka usikie ni muda darasa lako, wakaa vichochoroni huko na watu wasiojulikana, na wao watakaa huko. Mwalimu enda madrasa, wapanda wana maulidini, wapanda daladala, wanawake na wanaume wapakatana. Mungu atuhifadhi. Wana maulidi, sisi ndo tunajinasibisha na kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Huwa anasema maulidi, wallahi thumma wallahi, kama hujavaana na matendo ya Bwana Mtume kwenye maisha yako, maulidi hakupeleki popote. Mfano mdogo, hizi mawalidi kwa hao wa zamani ilikuwa ni dua. Maulidi hizi watu wana jambo linawasumbua mtaani, wafanya maulidi. Anyi mwafanya maulidi kila mwaka, muondokeo na matatizo yako pale pale. Haya maulidi yalisilimisha watu huko nyuma. Nyinyi toka mwanze Safina na nyinginezo mmesilimisha wangapi? Ikiwa haya hayapo, natija ya maulidi hakuna. Swala mtume, swala mtume ipi? Usio kama huswali wewe, hujui kama mtu asiyeswali Mwenyezi Mungu hakubali amali yake yote. Sisi tumshike Muhammadi, tumshike Bwana Mtume kikweli kwenye maisha yetu kwanza, halafu ndiyo mengine ya watoto wetu watakuwepo. Kama hatutafanya hivyo, watoto wa Ibilisi, wadudu, funza watazaliwa kila siku, na watakao tudhuru ni sisi kwanza. Halafu huko kwa Mungu tutajulikana, kwa sababu kullukum mas'ulun an ra'iyati. Maana kutudhuru ndio kutukaba. Huna amani kutembea na kijiswaswadu pia kupiga panga. Wataka kiswaswadu, hawajakudhuru mwenyewe hapo. Kwa hiyo walimu wa madrasa, we have to be careful, tuwe makini, otherwise tutakufa hatujafanya kazi. Itakuwa tumeenda pale kwa Mungu ni muflis, tukijitaraji tumefanya jambo, kumbe hatujafanya jambo. Alkamalu lillah, billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. اللهم أن توفقنا في الأقوال والأعمال المناسبية. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين، برحمتك يا أرحم الراحمين. طلبناك يا رب البرية أعطنا من الكرم الفياض الخلاص وشأننا، أجرنا من الخذلان يا ربي واهدنا بجودك يا ذا الجود والطول والغنى، وبالجد والمجد الذي طال مبناه، ومن كل ما نشكوه يا ربي عافنا، كأيوب إذ عافيته بعد بلواه. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم.